Haijaisha mpaka iishe. Hatujamaliza mpaka tumalize. Tunamalizaje wana Ushetu, wana Shinyanga? Tunamaliza kwa siku ya tarehe 29 kwenda kupiga tukiwa na sababu za kwenda kupiga kura. Sababu hizo kwa sehemu zimetajwa na wale waliozungumza hapa, lakini na mimi ni kushawishi mwana Ushetu, ili sio wewe tu uliyeko hapa uwanjani, ukamsihi na mwingine ambaye hakuja hapa, kwamba tunayo kila sababu ya kuhakikisha Dr. Samia Suluhu Hassan anapata ushindi. Lakini unielewe vizuri, sio tu apate ushindi, apate ushindi wa heshima, ili barabara zetu zilizounganisha kata na kata zije lami, ili barabara yetu ya kutoka Kahama mpaka hapa Ushetu ijae lami, si ndio jamani? Ili mradi mkubwa wa maji tunaosubiri hapa kutoka Ziwa Victoria uzifikie kata zetu, lazima tarehe 29 tukapiga tiki, lakini sisi na yule ambaye hayuko hapa, ili kura zile za Ushetu, maana hapa kuna watu wamesema Ushetu tutaongoza kwa kura za Dr. Samia. Eti ni kweli? Eti ni kweli wana Ushetu? Haya, kama nyinyi mtaongoza kwa kura, maana yake Cherehani atakapokuwa anasema hoja zenu, Dr. Samia atakuwa akimsikiliza kwa makini sana, kwa sababu mtakuwa mmempa kura, sio tu kura za ushindi, kura za heshima. Kura za heshima kwa sababu mbili. Moja, ilani ya Chama cha Mapinduzi 2020 2025 imetekelezwa hapa Ushetu. Tumeona maendeleo kwenye elimu, tumeona maendeleo kwenye afya, tumeona maendeleo kwenye kilimo, tumeona maendeleo kwenye miundombinu, na sasa tunasubiri ilani ambayo leo tuko hapa kuinadi 2025 2030, mumtume Cherehani akakumbushe kule ahadi zilizoko kwenye ilani, ikiwa ni pamoja na kuleta sasa mradi mkubwa wa maji wa Ziwa Victoria hapa kwetu Ushetu. CCM oye! CCM oye! Ushetu, mmenielewa mjanielewa? Hebu nione mikono watu wanasema tumekuelewa. Ndugu zangu wana Ushetu, mimi nafahamu na ilani ya Chama cha Mapinduzi ya uchaguzi wa mwaka huu 2025 2030 inazungumza kuhusu vituo vya afya. Kata za hapa Ushetu ambazo hazina vituo vya afya kwenye ilani vimo. Hebu sema tumo. Sasa ndugu zangu, lazima haya tuyaseme leo ili unapoamka siku ya tarehe 29 mwezi wa 10 kwenda kupiga kura, sababu unayo. Kwa nini? Umeyaona maendeleo, lakini unataka maendeleo zaidi. Wale ambao tayari wana vituo vya afya na wao wana sababu zaidi. Wale ambao hawana wanayo sababu zaidi, na wale ambao wanatarajia wanazo sababu zaidi. Sasa zaidi kwa sura gani? Sisi ambao hatuna tunatazama kwa jirani ambako ameshapata, na hawa majirani waliopata, madiwani, hebu simameni kidogo hapo. Hawa madiwani ndio wanaomkumbusha Cherehani akiwa bungeni. Nimesikia swali mheshimiwa linahusu vituo vya afya. Kata huku haina kituo cha afya. Huyu anaposema hoja, serikali ya Dr. Samia Suluhu Hassan inatoa majibu murwa kabisa. Sasa yale majibu yanatoka kwa nguvu ya kura utakazopiga mwana Ushetu, kura utakazopiga mwana Kahama, mwana Shinyanga. Pungufu ya hapo ndugu yangu, utasubiri, utasubiri, utasubiri. Na sisi leo, kaeni waheshimiwa madiwani, na sisi leo hatutaki mwana Ushetu usubiri. Ndio maana tumekuja kukuambia salamu hizi ambazo Dr. Samia anazo kwa ajili yako. Anayo mipango mizuri kwa ajili ya maendeleo yako. Anayo mipango mizuri, tupige hatua kutoka hapo. Sasa nianze hapo kidogo tu kwenye hili eneo la kilimo.
Ameeleza kwa sehemu ndugu yetu hapa ambaye amerejea nyumbani. Unajua CCM, jamani, CCM ni kama Yanga au kama Simba?
Yanga! Yanga!
CCM oye! CCM oye! Hebu mikono ya Yanga. Aya, hebu wale tuliofungwa mara 6 mfululizo mikono juu. CCM oye! CCM oye! Sasa ndugu zangu, kwenye kilimo amezungumza ndugu yetu aliyerudi nyumbani. Sasa sijajua huku ni Yanga au Simba, lakini CCM ni mzazi. CCM ni mzazi wa vyama vyote, kwa sababu sisi ndio tupo, na kama hatukukubali vyama vingine tungekuwa hatujakubali, kwa sababu tuliokubali viwepo ni sisi, si ndio jamani? Au nyinyi hamjui kama CCM ndio wastaarabu? CCM oye! Sasa amezungumza kwa sehemu kuhusu kilimo, lakini ndugu yetu hapa mbunge pia atasimama atasema nanyi mabilioni yaliyokuja. Lakini ninyi mnafahamu Dr. Samia Suluhu Hassan ametengeneza historia nchi hii. Wakulima hamkuwahi kupata ruzuku. Sasa useme ruzuku alafu useme ndo ruzuku ya zao la kibiashara kabisa. CCM oye! Wana Ushetu sisi tumekubaliana kwamba, maana mlinyosha mikono hapa, si ndio jamani? Manake tumekubaliana kwamba Dr. Samia Suluhu Hassan ameweka historia hapa Ushetu. Sio tu kupanda madaraja, sio tu maana yule mwalimu jamani amepanda madaraja. Hebu makofi kwa Dr. Samia, amepandisha walimu madaraja. Sio tu madaraja ya kazi kwa walimu, lakini kuna madaraja kwenye tumbaku. Si ndio hivyo? Si kuna madaraja kwenye tumbaku? Bei ya tumbaku si imepanda, wana Ushetu? Makofi kwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Sasa bei imepanda, lakini wakati huo huo tunayo ruzuku. Hili ni jambo la kihistoria, na sisi wana Ushetu leo kwa mikono mlionyoosha tunawakumbusha tarehe 29 lazima tukaoneshe heshima kwa kazi nzuri iliyofanyika hapa Ushetu, hapa Kahama, hapa Shinyanga. CCM oye! Sasa kazi hiyo ni kwenye kilimo, lakini mimi nimekuja na hii barabara ambayo Cherehani, samahani, Chere ambayo hiyo barabara ndio huwa anapita kuja huko kwenye mitaa yenu, kuja huko kwenye vijiji vyenu, kuja huko kwenye vitongoji. Huko akishafika anaangalia kitongoji hiki umeme tayari au bado, kitongoji hiki umeme tayari au bado. Ndugu zangu, hii barabara nimeona lami imeanzia mahali, lakini ilani ya Chama cha Mapinduzi ndiyo inayozungumza kuhusu barabara ya lami hiyo kilomita 52. Wana Ushetu, mmenielewa mjanielewa? Watu wanasema tumeelewa, tutaamka siku ya tarehe 29 kwenda kupiga kura. Sasa ndugu zangu wana Ushetu, kwenye nishati tunayo changamoto bado, lakini lazima tukiri tumepiga hatua. Dr. Samia Suluhu Hassan amehakikisha kila kijiji cha hapa Ushetu kinapata umeme. Sasa vijiji vishapata umeme, lakini tunasubiri umeme kwenye baadhi ya vitongoji ambavyo bado. Leo salamu za Dr. Samia kwako za kukuomba umchague zinakueleza kuhusu ilani ya Chama cha Mapinduzi ya 2025 2030 ambayo mbunge wako huyu Cherehani ataenda kusema bungeni bado vitongoji hivi. Mheshimiwa Waziri, lini vinakuja? Sasa nyinyi, huyu mbunge wenu, wacha niwaambie leo, huyu mbunge wenu ni kati ya wabunge watulivu sana. Leo nimejifunza sifa zake nyingi sana hapa. Unajua mle ndani ukikaa, mimi wabunge huwa nawajua wote kwa majina na najua wanakaa wapi. Yaani huyu ana siti yake, si wewe mnamuona? Huyu ni kati ya wabunge wasiokosa bungeni.
Yaani huko bungeni maswali ya nyongeza akiwa atasimama la kwanza, akikosa anasimama la pili, akikosa anasimama na la tatu. CCM oye! Hizo zote ni kukwambia kwamba kijiji chochote ambacho vitongoji vyake havina umeme, Cherehani atakuja kuvisema kwa majina, ili ndugu yangu mwana Ushetu upate umeme unaogawiwa na Dr. Samia Suluhu Hassan. Sasa kwa nini ninaunganisha kila wakati nikizungumza nikiomba kura za rais naomba na za mbunge? Ni kwa sababu Cherehani akifanya yeye kubipu, akimbipu Dr. Samia, Dr. Samia anampigia simu. CCM oye! Hana simu ya mtu mwingine huku Ushetu isipokuwa ya Cherehani, na anafanya hivyo kwa sababu anajua yeye ni mwakilishi wenu. Sasa alikuwa mwakilishi wenu 2021 mpaka 2025. Leo tunamleta tena kwenu, na ninyi wana Ushetu mmekiri kwamba huyu ni mtu rahimu sana, anawakilisha vizuri. Leo nikiwauliza mtakaompa kura Cherehani, hebu nione mikono. CCM oye! CCM oye! Ndugu zangu, vile vitongoji, huyu akiwa kule bungeni anafuatilia kila kitu, aseme habari za maji, aseme habari za umeme, aseme habari za vituo vya afya, aseme habari ya shule za sekondari, aseme shule za msingi, aseme barabara. Halafu sasa kitongoji kama hakusema, diwani ndio anayemkumbusha umekisahau na kitongoji kile, ili kesho yake aombe tena swali lingine. CCM oye! CCM oye! Sasa ndugu zangu wana Ushetu, kama sisi tunayo mifano hai ya kazi nzuri iliyofanyika kwenye elimu, ya kazi nzuri iliyofanyika kwenye afya, kazi nzuri iliyofanyika kwenye miundombinu, kazi nzuri iliyofanyika kwenye nishati, kazi nzuri iliyofanyika kwenye maeneo yote. Sasa sababu tunayo ya kwenda kutiki tarehe 29 Oktoba au hatuna? Sababu tunayo, na kwa sababu tunayo, sio tu twende kutiki, tukatiki kura ziwe nyingi za heshima, ili mbunge wetu awe na heshima zaidi ya wengine ambao kura zao wataambiwa majimbo yao ya mwisho, si ndio jamani? Maana mmesema mbunge wenu ni rahimu sana huyu, na sasa amekuja tena kwenu, Chama cha Mapinduzi kimemleta. Sina wasiwasi, mtampa nafasi kubwa sana, si ndio jamani? CCM oye! Sasa ndugu zangu, niliwataja hapa madiwani, namna ya ufanyaji kazi. Ni ngumu sana kufanya kazi na mtu ambaye yeye kashikilia kipeperushi, wewe una ilani. Maana yake ni nini? Hawa madiwani wanagombea, ilani ni ya Chama cha Mapinduzi. Ukichagua